Zaujatahu, kama mume ameshaachana na mke wake, talaka zimekwisha na eda imekwisha, walahu minha waladun, na kashazaa naye watoto. Watoto hawa ni nani mwenye haki ya kuwalea? Wawe na nani? Uislamu je, hili umelifundisha? Maana tuna ukatili huko. Tunasema Uislamu, tunasema dini ilivyosema, tunaelewana? Sio nasema utoke hapo kwa sema amesema Salimu, hiyo lugha itakuwa si lugha sahihi. Fahiya ahqqu bihadanatihi, mke ndiyo mwenye haki ya kuwalea watoto, haki ya kubaki na wale watoto walelewe chini ya mke, ya mama yao wale. Haki ya kulea sio haki ya kutoa gharama, ni vitu viwili tofauti. Haki ya kulea, baba yao ataleta gharama za matumizi. Kuna watu wanapigana na familia kina mke na hivi kwamba watoto wale mimi ndo baba yao. Babangu ya. Uislamu unasema mwenye haki ya kuwalea watoto wale wabaki kwenye himaya ya malezi ni mama yao, ila sab'i sinina, mpaka wafikishe miaka 7. Miaka 7 ikifika kiserikali tunaambiwaje? Baba anayo haki ya kumchukua mwanao, si ndio? Uislamu sio hivyo. Uislamu una mpango wake mwingine. Thumma yukhayyaru baina abawaihi, kisha mtoto atakhiarishwa kati ya wazazi wake wawili. Sasa inategemea wewe mwenyewe ulikuwa karibu na watoto kiasi gani. Kama ulisusa kwa sababu walibaki kule, hawatokutaka babangu. Watakhiarishwa watoto washafika miaka 7. Haya, baba yako huyu hapa, mama yako huyu, unataka ukakae na nani? Sio baba apewe mamlaka kamchukue mtoto. Ala, mimi nakaa na mama bwana. Naam, sheria inamsikiliza na hasikosa kwamba akamkosea babake, si kosa ile. Akichagua kukaa na mamake sio kosa. Sijui kama inaeleweka. Maana mzazi huyu mwanamume anaweza kwenda kuanza kutoa laana zote huko kwa sababu mtoto kachagua kukaa na, si kosa. Mtoto huyu kusema mimi nakaa na mamangu si kosa, amechagua huko ataachwa huko. Sasa hapa kabla hajafika miaka 7, wewe ulikuwa karibu kiasi gani na mtoto? Ulikuwa unajisogezaje kwake? Mapenzi haya hayauzwi dukani bwana, mapenzi yanatengenezwa. Sasa ukitaka aje akuchague wewe mwenyewe ulikuwaje? Haya. Fa ayyahuma ikhtara, katika wawili hawa yoyote atayemchagua, sulima ilaihi, sheria inaeleza atakabidhiwa kwa mzazi yule. Akishafika miaka 7, bwana baba yako na mama yako, wewe unataka uishi na nani? Naishi na mamangu. Naishi na babangu. Fa ahlan wa sahlan, sheria inakabidhiwa yule alomtaja yule mtoto. Huu Uislamu. Yale yalo akilini mwenu ndio muondoe mtie Uislamu. Yale yalokaa kwenye akili muondoe muweke Uislamu. Sasa huyu mzazi mwanamke sio tu anapewa alee, naye ana mashariti. Si kila mzazi tu atapewa watoto alee. Mwingine kama mtu tabia yake mbaya hataki kupewa watoto hao. Sikiliza. Wa sharaitul hadana, masharti ya kulea hawa watoto ya ulezi, sab'un, yako 7. Huyu mke au mama wa hawa watoto awe anayo hayo. Akiwa hana watoto wanakwenda kwa baba yao hata kama miaka 7 haijafika. Sijui kama mnaelewa. Miaka 7 bado, na mtoto ataenda wapi? Kwa baba yake, madhali mama yake hana masharti haya. Ni yapi? Yasikilize. La kwanza, al-aqlu, mke huyu awe na akili timamu. Sio unamwachia mtoto mke kila siku anakwenda kukesha kwenye vigodoro. Ha? Singeli yendo uache watoto, uache kwa mtu kama huyu. Ikipigwa taarabu tu nyumba ya pili hapo kishahamia huko, ndio umwache watoto huyu. Akili yake si sawa sawa huyu. Si tunaelewana? Ehe. Wal hurriya, awe ni muungwana. Wadinu, awe na dini hasa, sio nyumbani hapo ni matusi, taarabu zimejaa, ndio unaachia watoto wako walelewe na mtu. Uislamu hau. Kwa hisani zenu Waislamu, ni maelezo ya sheria yamo kitabuni, msiseme nasema mimi.
Haya, mkilaumu laumuni tu, lakini ndo hatuna namna ya kusema. Ndo dini ya Uislamu ndo hii. Kwa hiyo mke huyu ili atumpe kibali cha kulea watoto, anayo dini hasa, anaijua hii dini, ndiyo mtoto atasimamiwa. Waona kina Imam Shafi wamehifadhi Qur'ani bado mapema, mama zao ndio waliofanya kazi ya kuhifadhisha Qur'ani. Imam Shafi anapelekwa kwa Imam Malik kwenda kusoma, kashahifadhi Qur'ani kichwani zamani. Alofanya kazi hizo kaifanya kazi hiyo mamake. Al-ummu madrasa, mama ndio chuo kikuu. Sasa iko chuo kikuu kule kichwani kimejaa nini? Vikoba. Maana vikoba navyo la ilaha illa Allah. Wal iffa, lakini mama huyu pia ni mwenye kujizuilia na machafu. Si mama wa watoto wako anatoka tena anakwenda kufanyaje huko sijui. Huyu haachi watoto. Wewe unadhani watoto watatoka wakiwa na hali gani? Ikiwa mama ni huyu, watoto watakuwaje? Wewe fuatilia, hata mtoto anatukana tukana sana, mfuatilie kule kwao, utasikia yako pahala anayechukua haya majambo. Wewe ukitoka asubuhi watoto unao. Mama anakaa na watoto muda mrefu kuliko wewe. Sasa mama akitaka kuunda mtoto awe mtu, mama ana uwezo. Wanawake wana nguvu kubwa kuliko baba yake. Haya. Wal amana, mama huyu awe mwaminifu. Kuna wangapi wanawake? Astaghfirullah. Anaweza akamuuza binti yake kwa mtu akafanya naye machafu, yeye apate pesa. Ni wangapi wako? Sasa mama wa namna hii ndio mwache watoto wako? Wal iqama, awe anakaa eneo hilo hilo ambalo na baba yao yuko mitaa hiyo hiyo. Wal khuluwu min zawjin, na mke huyu asiolewe na mume mwingine. Mke yule tunampa kibali akae na watoto, asiolewe na, akiolewa na mume mwingine watoto wanarudi kwao, wasiende kufundisha ukoo wa watu. Watoto wale watakwenda kujua ukoo si wao. Sio mke anakulazimisha ukipenda boga sijui upenda na kitu gani. Yakhe, vipi mambo haya? Boga sijui maua yake sijui nini, ama lugha hizi lugha za mtaa. Uislamu si hivi. Uislamu ashaolewa yule mume anataka apumzike na kustarehe na mke wake. Mara tena mtoto mara analia, mara anataka hiyo, watoto hawa si wangu, nasumbuliwa tena, mimi nakosa fursa ya kukaa na mke wangu, mitoto ya watu. Huyo babake kakaa miguu juu huko, alafu mimi ndo nakaa. Sijui mnaelewa? Ehe. Haya. Fa in ikhtalla minha shartun saqatat, kama mke amekosa masharti tulioeleza, hana haki ya kumlea mtoto hata kama miaka 7 bado. Wallahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.